Naam, jina langu naitwa Nicholas King Mwanarusi na hii unayotazama sasa ni Wasafi Media. Maisha yana safari ndefu, kuna milima na mabonde. Kuta wewe yatamkuta mtu mwingine, na sisi binadamu tunashauriwa kujifunza kupitia makosa ya wengine. Usijifunze kupitia makosa yako. Mtu ambaye tunaye sasa, ambaye tunafanya naye interview kwa yeye mwenyewe kututafuta Wasafi, ni mtu ambaye alihukumiwa miaka 30 jela. Lakini ukiachana na kuhukumiwa kwake, hilo linaweza likawa ni jambo la kawaida sana kwako. Moja kati ya vitu ambavyo vimetuvutia na vikafanya tufanye naye mahojiano ni yeye kufanya mahojiano na vyombo vya habari akiwa gerezani. Na ikumbuke kuwa kwa mfungwa yoyote yule, kwa sheria za magereza haziruhusu mfungwa kupigwa picha wala kufanya mahojiano yoyote. Lakini yeye aliweza kuandika makala akiwa gerezani na zikatoka kwenye vyombo vya habari ambazo baadaye baadaye hapo utaziona. Lakini pia alifanikiwa kufanya interview na chombo kikubwa sana duniani. Tunataka tujue pia uwezo huu wa yeye kufanya interview akiwa gerezani ilikuwaje. Mtazamaji wa Wasafi, nipo na kaka Nasoro Mengi ambaye stori nzima ya yeye kutoka uraiani mpaka kwenda maabusu, kutoka maabusu mpaka kwenda jela miaka 30 ilikuwa inamuhusu yeye. Moja ya vitu ambavyo vimetuvutia ni yeye akiwa magereza, akiwa mfungwa kabisa wa kutumikia kifungo cha miaka 30. Aliweza kuandika makala ambazo zilikuwa zinatoka kwenye magazeti. Atatuambia ni ujanja gani au ni njia gani ambayo yeye alikuwa anaitumia mpaka kuandika hizo makala. Lakini pia alifanikiwa kufanya interview akiwa huko huko magereza, jambo ambalo hairuhusiwi kabisa kumpiga mfungwa picha wala kufanya naye mahojiano. Sasa tutataka tuzungumze naye. Kaka, mambo vipi kwanza?
Mambo shwari kabisa. Mimi kwa jina naitwa Nasoro Mengi, ni mkazi wa Morogoro, nakaa kata Mwembe Songo. Nadhani huu ni mkasa wa kweli ambao ulinikuta mimi mwenyewe katika maisha yangu.
Umetutafuta kwa muda mrefu na leo tumefanikiwa kuonana. Kwanza umejisikiaje?
Nimejisikia faraja na moyo wangu kwa sababu, maana kujisikia faraja kwa sababu hichi nitachokisema leo hapa inaweza ikawa somo kwa wengine na funzo, lakini pia kwa sababu dunia hii haina mwalimu, sisi wote ni wanafunzi, tunajifunza.
Sogea.
Mimi naamini kwamba hata siku ya kufa nitajifunza kufa, ndo nitakufa. Kwa hiyo mimi ni mwanafunzi na muumini wa wanafunzi.
Okay. Sawa. Tuanze tu kwanza historia ya maisha yako. Ulizaliwa lini? Ulizaliwa mwaka gani na ni sehemu gani?
Mimi nimezaliwa mkoa wa Morogoro, hospitali ya Pangawe jeshini. Nimekulia Misongeni, Morogoro mjini. Nimesomea shule ya msingi pale Mgolole Morogoro. Baada ya hapo katika maisha mwaka 2003 nikahama maisha yangu kutoka Misongeni nikahamia Morogoro mjini, nikawa nafanya biashara ya mitumba na pia nilikuwa nauza biashara ya mchele. Na hii biashara ya mitumba nilikuwa naifanya na kakaangu mmoja John Hugo, yupo soko kubwa, yupo mpaka sasa hivi hapo. Biashara hiyo nimeifanya na hatimaye mwaka 2003 ndio nikapata mkasa ambao sitausahau katika maisha yangu.
Mkasa gani ambao uliupata mpaka ukakupelekea wewe kwenda kufungwa miaka 30 jela?
Mimi nilibambikiwa kesi. Nilibambikiwa kesi.
Baada ya wewe kufungwa miaka 30 jela, maisha yako ya gerezani yalikuwaje?
Kwa sababu kitaratibu ukishafungwa kuna utaratibu wa kukata rufaa. Kwa hiyo niliandika nia notice of appeal, nilipinga maamuzi ya hakimu wa mahakama mkazi Morogoro mpaka mahakama kuu, lakini bahati mbaya rufaa hiyo ikashindwa mahakama kuu. Baada ya mahakama kuu rufaa hiyo kushindwa, mpaka nikachukua maamuzi kama mtu au kama binadamu gerezani kuandika barua kwa Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete kumlalamikia jinsi nilivyopelekwa gerezani kwa kuonewa
Ulifungwa mwaka gani?
2003.
Na tuendelee sasa. Baada ya kutaka kukata rufaa,
Basi baada ya kuwa gerezani pale Ukonga kwenda mahakama kuu, rufaa ikashindwa mbele ya Jaji Manento, criminal appeal namba 22 2004, nikakata nia ya kukata rufaa mahakama rufaa 2004, nikahangaika. Hatimaye mwaka 2007 mwishoni nikaamua kuandika barua kwa Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete kumlalamikia. Hatimaye Mheshimiwa Rais ile barua alijibu kwa muda mfupi sana, na nakala zake ninazo hapa.
tuanzie hapo hapo. Yaani uliwezaje kuandika barua ukiwa gerezani?
Kwa kweli hizo ni juhudi zangu binafsi. Juhudi zangu binafsi.
Sawa. Kwa sasa wewe sio mfungwa na tunazungumzia yaliyopita. Ni ujanja gani uliutumia mpaka ukaandika barua na barua ikajibiwa ukaipata?
Kwanza kuandika barua gerezani, kupeleka kinyume na taratibu za magereza ni kosa. Ukikamatwa unaadhibiwa.
Wewe ulifanyaje?
Kwa hiyo lazima Kuwe na watu mshirikiana nao. Mle ndani wana watu wao ambao wanapeleleza. Huyu andika barua unakamatwa. Huyu anatoka nao unakamatwa. Ila kuwashirikisha wao kwa 100% jambo lote wanafanikiwa.
Wewe ulikuwa na uhakika gani kwamba Rais Jakaya Mrisho Kikwete ndo ameijibu hiyo barua uliyoiandika?
Ilijibiwa na mwanasheria wake Mheshimiwa Jaji Masaju, na nakala yake ninayo hii hapa. Nakala yake ipo hapa. Si vitu naongea bla bla tu, hapana. Sio vitu vya bla bla. Mwandishi angalie hapo, iangalie. Sio vitu vya bla bla. Biwa hiyo barua na alitoa maelekezo mheshimiwa hapo, ngazi husika ichukua hatua muhimu zifuatavyo. Ndani ya wiki mbili baada ya hiyo barua, kitabu nilipata za kukata rufaa kwenda mahakama ya rufaa.
Ukakata rufaa.
Nikata rufaa. Sasa hii ndio barua Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Hii hapa.
Baada ya kukata rufaa?
Baada ya kukata rufaa nikaenda mahakama ya rufaa. Kwenda mahakama ya rufaa, kwa kweli binadamu hataki kulalamikiwa. Mheshimiwa majaji walikasirika. Kwa nini mnalalamika kwa Mheshimiwa Rais? Ni kweli rufaa hiyo ikashindwa. Rufaa hiyo iliposhindwa, bado mimi sikulizika na maamuzi ya mahakama ya rufaa. Nikaandika kitu kinaitwa review marejeo ya hukumu. Nilipoandika nikapeleka mahakamani. Na nilipopeleka mahakamani ikasajiliwa. Ikasajiliwa hii na mahakama ya rufaa, ikasajiliwa criminal application namba 12 2008. Hatimaye nikaitwa kwenda kuisikiliza criminal application mbele ya majaji watatu tena wengine. Nilipokwenda walisema sheria niliyoandikia ilikosewa, kwa hiyo walinipa muda niandae tena upya. Hangaika sasa hapo tangu kipindi hicho warekebishe nakala ya hukumu nilizokata rufaa, sikufanikiwa mpaka nakuja kupata msamaha Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Okay, sasa tuanzie hapo hapo. Ulihukumiwa miaka 30 jela na ukaja kupata msamaha wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu.
30.
Ulikuwa tayari umekaa gerezani miaka mingapi?
Mama Samia Suluhu Hassan. Miaka 18 nimekaa gerezani.
Miaka 18.
18 na nimekaa magereza mbalimbali.
Okay. Ulishawahi kuwa kiongozi wa wafungwa au ni kitu gani ambacho unakikumbuka sasa katika miaka hiyo 18?
Nilikuwa miaka 18 nilikuwa kiongozi wa wafungwa wa kawaida, lakini baadaye nilipoenda gereza la Segerea nikawa tena convict leader, yani nyapala mkuu, nyapala kiongozi.
Ulikuwa nyampara mkuu.
Nyapala mkuu.
Sawa sawa.
Mpaka natoka nikiwa nyapala mkuu.
Okay. Hapa umetuonyesha kuna nakala za magazeti ambayo ulikuwa unaandika makala na makala hayo unayatuma kwenye magazeti au kwenye vyombo vya habari na yanatoka. Makala zako zilikuwa zinatoka.
Sadakta. Ni kweli.
Hapa kuna makala ambayo inasomeka barua kutoka kwa wafungwa Ukonga kuhusu uchaguzi.
Ni kweli.
Hapa mwishoni ni sisi wafungwa gereza la Ukonga Dar es Salaam. Ni kweli hii uliandika wewe?
Kwa kweli kabisa hizi makala mwandishi ni mimi, hamna mwingine.
Kuna nakala nyingine inasema wakala wa wafungwa wa wabunge. Hii ilikuwa ni 2015. Hii ilikuwa ni 2000 na ngapi?
Hiyo yote mwaka huo huo, hii ya uchaguzi, umeona?
Hii 2015. Hii nayo ni 2015. Nakala hiyo ya gazeti Mwanahalisi nalo, na hii pia ilikuwa ni sisi wafungwa gereza la Ukonga. Hizi zote uliandika mwaka mmoja.
Hizi makala nimeandika mimi zote mwaka mmoja.
Kuna makala nyingine zaidi ya hizi?
Hizi makala zingine za Tanzania Daima nini hizo sina, zilipotea katika mzotanishi.
Okay, hizi zote ni za gazeti la Mwanahalisi.
Mwanahalisi kwa Tanzania Daima, kuna Tazama Pipeline hizo zimepotea potea.
Okay. Sawa. Sasa turudi hapo hapo ambapo ndo kiini cha stori yetu. Wewe uliwezaje kuandika makala hizi na zikatoka kwenye vyombo vya habari ili hali upo gerezani?
Hizi makala unapoandika lazima kuwe na mtandao. Na mtandao unaweza kuwa nje na ndani. Wewe kama wewe mfungwa hutoweza hichi kitu hakipo. Na utakamatwa na moto utauona mwenyewe. Kwa mfano hii makala ya uchaguzi. Hii makala ya uchaguzi hii ya 2015 nilikuwa nampiga kampeni Mheshimiwa Lowassa. Hii makala mtandao mpana sana ulishiriki, ulikuwepo hapo.
Ulikuwa unapata muda gani wa kuandaa hizi makala?
Kwa sababu asilimia kubwa sana pale gerezani mimi nilikuwa nafanya kazi hizi usiku ndani, nikilala huwa naamka naandika makala zangu. Naandika makala na wale wafungwa wanaolala kwenye mabweni wale wanajua huyu jamaa anaandika labda mambo ya kawaida, kumbe unaandika makala. Na hatimaye siku ya kutoka nazo hizi makala, kama unatoka nazo basi Naongea na askari ambaye si mwaminifu, baba na hivi na hivi nipitishe hapo na penya. Basi anakuacha unatoka, baadaye wewe bwana anapata chake cha juu, maisha yanaendelea. Ina maana hapa moja kwa moja viongozi wa upinzani walishiriki katika mchezo huu mchafu kwa 100%. Kwa 100%. Kwa hiyo hali kama hii pia kwa kweli vijana tujifunze, tusikubali kutumika.
Sawa.
Tusikubali kutumika.
Kwa kumbukumbu zako uliandika makala ngapi wakati ukiwa gerezani na zikafanikiwa kutoka kwenye vyombo vya habari?
Makala nilizoandika kwa kweli zilikuwa zisizopungua 5. Kwa sababu nakumbuka gazeti Tanzania Daima hilo lilipotea makala yake sana kumbukumbu nayo, alafu Tazama Pipeline likapotea, alafu gazeti ya Raia Lai makala vile vile na hilo lilipotea, lilifanikiwa kwa hifadhi ya mawili. Hizo makala niliziandika na zote zilitoka.
Ulituambia pia ukiwa magereza, ukiwa mfungwa kabisa wa miaka 30 jela, ulifanikiwa kufanya interview. Hii ilikuwaje mpaka ukafanikiwa kufanya interview na vyombo vya habari?
Ni kweli nakumbuka ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2017 majira saa 4. Kweli niliongea na mwandishi wa habari wa BBC. Niliongea naye nikiwa ndani ya gereza, niliongea naye dakika 23 kuukosoa uongozi wa Mheshimiwa hayati Mwalimu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Dakika 23 niliongea, ni kweli. Mengi sana niliongea kwenye ile mwandishi wa habari.
Ilikuwaje kuwaje ni mpaka ukapata nafasi ya kuongea naye?
Niseme tu kwamba vile inasema tena, licha kuwa juhudi binafsi, nilitumia simu nikiwa ndani ya gereza, lakini pia lazima kuwe na mtandao unaokulinda wewe ndani ya gereza.
Ulitumia nini?
Uweze ongea na simu dakika 23 watu wasikuone au usikamatwe. Jambo hilo ni gumu sana. Tena gereza kama la Ukonga lenye ulinzi mkali. Lina ulinzi mkali.
Simu ulipata wapi?
Simu ile nafikiri wale wenyewe wahusika walichukuliwa hatua zinazostahili. Kwa sababu baadaye ikawa cheche. Ikawa cheche kweli kweli, sio cheche ndogo. Mimi nikaja nikaujiwa. Kipigo nikavunjwa mguu, umeelewa?
Ina maana uligundulika kama umefanya interview na vyombo vya habari?
Wamesema mamlaka ya mawasiliano TCRA wameleta taarifa gerezani pale kwamba mfungwa namba hiyo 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 hiyo, na mimi nitaja namba zangu, jina langu, sikuficha. Basi nikakiri kweli mimi nimeongea na mwandishi habari wa BBC huyu. Uliongea naye, kwa nini umeongea naye? Nikamwambia bwana mimi nimetumwa. Umeelewa? Na maafisa yenu wenyewe na baadhi kuna viongozi wa upinzani nje wamesema nimkosoe Magufuli. Sawa, baada ya kipigo nikavunjwa mguu mimi. Mguu wangu unaoona umilitibiwa mguu, huu mguu mimi nilivunjwa. Lakini baadaye baada tume ilivyoundwa hiyo, basi wale maaskari husika walichukuliwa hatua zinazostahili, wengine wakafukuzwa kazi, wengine kutoka kazi, wakazuiliwa vyeo kwa swala hilo.
Sababu yako wewe.
Kwa sababu yangu mimi hapa.
Na simu walikukamata nayo?
Basi kwa kweli ile simu alikuwa anaonyesha magereza haijapatikana mpaka kesho kutwa. Kwa sababu baada ya tukio lile kufanyika, simu kachukua, walichukua wenyewe askari magereza ambao walisimamia kwenye lile zoezi. Mpaka leo haijapatikana, najua gani iko wapi. Basi mimi nikachukuliwa nikapelekwa chumba cha mateso, tukakaa kule muda usiopungua mwaka.
Chumba cha mateso.
Ya mwaka mmoja nimekaa.
Na unapozungumzia chumba cha mateso ni chumba cha namna gani?
Unajua pale kawaida gerezani kuna vyumba vya adhabu vipo. Lakini mimi nasema niko chumba cha mateso kwa sababu gani? Nimeweka sehemu ambapo walikuwa waishi ndio nikae kwa mimi. Yaani kwenye bafu lenye upana wa futi 3 na urefu futi 6 ndio nilikuwa mimi muda mwaka mmoja. Na kuna vyumba vipo vya adhabu vinavyo na kila kitu vipo, lakini mimi sikuwekwa mimi, nilikuwa kwenye chumba cha mateso. Lakini baadaye nilipoona hali hiyo inazidi, basi nikamtaarifu kamishina jenerali. Niliandika barua, wala wale na ubishi.
Uliwezaje kumtaarifu?
Nilimpelekea Dr. Juma Malewa. Nilimtaarifu bwana, mbona afanye hichi 1 2 3, taarifa kwamba zilizopo Magufuli kasema ni uwawe, na ndio moto idhini. Yule bwana alishtuka, kashtuka mno. Yupo bwana Malewa, kama mojini siku, naongea kitu cha kweli, sababu hajafa. Alikuja mwenyewe saa 9 jioni kule mimi nilipo. Kamishina jenerali yule Dr. Juma Malewa ndio alitoa maagizo pale. Alisema hakuna maagizo yote tuna rais huyu mtu ateswe. Hakuna maagizo yote yule mtu afanye chochote. Si ndio? Huyu mtu kama aliongea na simu ndani ya jela, alipata wapi kama sio nyinyi? Nasema wiki ijayo atoke huku ndani. Atoke.
Ndo katolewa.
Ndio nikatolewa mimi.
Namba ya Mheshimiwa Rais ulitoa wapi?
Labda ngombe ndugu mwandishi tu. Kwa mpaka sasa ndio naongea na wewe hapa. Na namba ya speaker, kwani nimetoa wapi? Namba makamu wa rais nimetoa wapi?
Sawa, sasa hivi upo nje unaweza ukawa na uwanja mpana wa kuzipata hizo namba. Nasemea wakati upo magereza ukiwa mfungwa, we namba ya rais ulipata wapi?
Kwa kweli juhudi zangu zile zile, juhudi zangu binafsi. Juhudi zangu binafsi ndio nilifanya niwe na namba za viongozi wa serikali. Na hapa sasa ninazo nyingi, mbona ninazo zote ninazo.
Baada ya kumtumia ujumbe Mheshimiwa Rais alifanya nini?
Kwa kweli iliundwa tume. Na hiyo tume ilivyoundwa, msimamizi alikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani Bwana Masauni na kamishina jenerali Selemani Mzee. Tume ilivyoundwa hiyo, naye itakuntoa vile vile. Hiyo tume hiyo. Ile tume iliundwa tarehe 17 mwezi wa 8 2019. Ikaundwa tume, au tukaanza kuhojiwa, tukahojiwa tarehe 29 mwezi wa 8 mimi nikasaini maelezo yangu mbele ya tume. Mbele ya nini? Ya tume. Tarehe 3 mwezi wa 9 naitwa tena ofisini kwa mkuu wa gereza nisaini maelezo mengine. Hapo ndio shida ilianzia hapo.